About 30 persons living with disabilities from Kiambu East region have benefited from walking aids and empowerment tools valued at 650,000 shillings from the National Fund for the Disabled of Kenya. The beneficiaries were drawn from Thika, Juja, Ruiru, Gatundu North and Gatundu South sub-counties, received wheelchairs, sewing machines, welding and masonry tools, farming equipment, among others, to enable them start income-generating activities.
Hii nayo ni ile mashine yetu. Ile barua kupata kwetu. Na hii vile vile hii ni confirm. Ule mtu anakuja amesema hii si. Hiyo nyinyi nataka muwe mstari wa kwanza. Nyinyi wale ambao wako na wanafaa kufaidika na hii pesa.
Kwa majina naitwa Rebecca Kananu. Nimefurahi sana kwa vile mimi ni fundi nasonanga manguo na nimefurahi kupata mashini kwa hii mradi ya kufikiria watu wa disability. Nimeshukuru sana kwa vile nimepata mashini.
Naitwa Mary Wangui Gakunju, naishi Ruiru. Na nimeshukuru sana kwa National Fund kwa kutukumbuka. Nilikuwa nimeomba welding machine, niko na kijana yangu mdogo anafanya hiyo kazi, ndio ananisaidia. Sasa nimeshukuru sana, tuli apply 2018 na sasa ndio tumepata, tumeshukuru sana.
Jina yangu ni Margaret Waria Rajau, anakaa Gatundu South. Serikali anapee bobo, wheelbarrow, bobo ya kulima, anapee jembe, anapee hosepipe, anapee kila kitu ya kulima. Mimi anashukuru serikali kwa sababu inapee kila kitu ya kulima.
While speaking to the press after the exercise, NFDK chairperson Professor Julia Ojiambo appealed to the parents with children living with disabilities to come out and seek help from the government agencies. She noted that many PWDs have suffered a lot during this COVID period and needed support to enable them get out of these challenges. She asked them to register in groups so as to benefit from government programs and funds. Professor Ojiambo said that the national government has also disbursed 300,000 shillings in grant to special schools who have applied and encouraged more schools to apply.
We are on an annual round of visitation to all the counties, particularly to reach the individuals who need individual support and who have applied for such a support from the National Fund for Disabled of Kenya. Once a year, we go around the country reaching out to those individuals, whether they want assistive or, like we do here, trade tools. So we give them wheelchairs, we give them white cane, and we also give them tools of trade in the area they can perform in to gain themselves some income for self-sufficiency. So here today, we have distributed to a total of 24 people with disability, various disabilities. Those who required white cane, we have supplied them with the white canes. Those who wanted hair saloons, we have given them. Those who wanted kinyozi, tumewapatia na kadhalika. Yeah, we have this as a constant talk of people still hiding people with disability in their homes. We just want to tell them that there's nothing wrong with anybody being disabled at any time, because any of us, all of us are candidates of disability. Today you can be knocked down and you become disabled. Tomorrow you are all right, something drops in your eye and you are blind. The people can be born with certain defects. Others acquire them as they go about their daily duties. Please don't let any Kenyan hide a Kenyan who is disabled, who has got a challenge such as this, behind the doors in the pretense that they cannot look after them. The idea of saying that these people were bad omen in the family is no longer, because we all believe in one God who creates All of us with the ability, and for some reason or other, we are able differently. Every child born has got a right to life. So let's encourage you not to hide anybody behind. And those who know of anywhere where such a person is hidden, be it a child or an adult, please let the public know. Government has put aside adequate support through various agencies, and the National Fund for Disabled of Kenya is one of them. The government itself has got so many arms of reaching out to these people. There's money available to support them.
Thika West Deputy County Commissioner Bogo Mathioyo warned the beneficiaries against selling this equipment, saying that the government would punish any one of them who dared divert the agreed terms of support.
Leo tumekuwa na beneficiary ama wale wamefaidika ni 26 of them. Zile vitu wamepata ni vitu tofauti tofauti ambao imeanzia kuanzia heavy machines zile za sewing, za leather, all the way to vyombo za kinyozi. Wale wamekuwa hapa vile vile tumeweza kuwahimiza, kitu ya kwanza wasikuje mtoto yote ambao ni disabled kuja kufichwa, au mtoto kama Mkenya mwingine ako na haki ya kuishi, haki ya kusaidiwa mpaka aweze kujimudu kimaisha. Na ndio sababu tumesema tukuje leo tuweze kuwasaidia, kwa vile tunajua wao wanafaa kufaidika kama kila Mkenya mwingine wote. Kwa wale ambao ni beneficiaries wako na vitu ningetaka tulishauriana na wao. Ya kwanza ni kwamba hizi mashini si za kuuza. Tukisikia kwamba kuna mtu amechukua jukumu ya kwenda kuuza, hatutakubaliana kidogo, vile it is a criminal offense. Hii mali ni ya kujisaidia, si ya kwenda kuuza kwa manufaa ingine, na tutaweza kuchukua hatua ambayo inafaa. Machifu yetu wamekuwa instructed kwamba wana monitor, kwa vile hao ndio waliwaita na wanajua ni wanakaa wapi, waweze kumonitor waone hizi vifaa zinaweza kutumika. Hatutaki vile vile vifaa zikitoka hapa zinaenda kuwekwa kwa nyumba tu na zinakaa. Kama inakuwa ni shinda na aongei, atuambie hawezi kutumia hizo vifaa, tuweze kuchukua na tuweze kupatia wale wengine ambao wako na matumizi yake. Kama hutaweza kutumia na pengine umepata mambo mengine tofauti tofauti, rudisha hiyo machine, tutaweza kusaidia wale wanafaa. Wewe ukiamua kuuza na tupate fununu ama tupate kweli machine ndio hii, wewe mwenyewe tutachukulia hatua. Wale ambao wangetaka kuwa ni wakulima na wanataka kuweka mifugo, kuna ile sasa tumeongeza idadi ya livestock component ambao waweza apply. Ungetaka mbuzi, ungetaka ng'ombe, na kutoka hapo kulingana ile pesa itapatikana utaweza kuambiwa ni nini utaweza kusaidiwa nayo. Kwa hivyo tusiwe tunasema tu ile traditional items ile tulikuwa tunasema tu ni hii na hii na hii. Sasa tumeanza kuwa ile scope, na tungetaka tuendelee vile tukisaidiana kwamba tutapata nafasi nyingine, kwamba watu wasifikirie ni kitu moja tu ambayo tunafikiria.